Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni Februari ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024, ni siku ya Jumatatu, Blue Monday. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo ziweza kujiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika muda mchache kutoka hivi punde ni mechi nyingine ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo ilikuwa ni wenyeji ama mechi hii imechezeka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora, ambapo iliweza kukutanisha timu mbili, mojawapo ni kutoka katika ambayo maskani yake iko kule Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kwa maana AzamFC, lakini timu nyingine ni timu ambayo iliweza kupata nafasi ya kuweza kupanda nafasi kupanda ligi kuja kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ikiwa ama mara ya kwanza ilikuwa ikicheza ligi daraja la kwanza, lakini kwa hivi sasa ligi hiyo imeweza kupewa jina la NBC Championship kutoka katika ile ligi ya Championship. Ni hawa ni Tabora United ukijiita hivyo nyuki wa Tabora, ambapo leo walikuwa wenyeji wakiweza kuwakaribisha wana lambalamba. Hawa ni AzamFC na uwanja na mechi hii iliweza kuchezeka majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Lakini katika mechi hii kumeweza kuonekana mambo kadha na kadha, ikiwemo ubora wa mechi ya leo, lakini pia ubora wa vikosi vya timu zote mbili, kila mmoja akaweza kumtafuta mwenzake, lakini wote hawakuweza kuona nyavu za mmoja wao, kwa maana sio Tabora United wala AzamFC ambaye aliweza kuondoka na ushindi katika mechi hiyo ambayo imechezeka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora, na mechi hiyo ama dakika 90 zikaweza kutamatisha na kuweza kutoa matokeo ya mechi hiyo kuwa ni sare, kwa maana wenyeji Tabora United hakuondoka na hata alama moja, wala AzamFC hakuweza kupata kitu, na hivyo kutamatisha mechi hiyo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora kwa timu zote mbili kutoka sare ya kutokufungana, kwa maana ya 0-0. Na katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, mara baada ya mechi kumalizika, AzamFC ameweza kusogea hadi nafasi ya pili akiweza kumshusha Simba akiwa na alama 36 akiwa amezivuna katika michezo 16, huku kwa upande wa Tabora United wao wapo nafasi ya 13 wakiwa na alama 17 wakiwa wamezivuna katika michezo 16 ambayo tayari wamekwisha kuzicheza. Lakini mmoja ambaye ana michezo 15 ni watu wawili, Mtibwa Sugar na Simba Sports Club, wote wana michezo 15, lakini waliosalia wote wana michezo 16. Hivyo dakika 90 zimekutamatika katika uwanja kule Tabora, ni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ni full time dakika 90 zikiweza kutoa sare kati ya Tabora United dhidi ya AzamFC. Mimi official Muta msemaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la official Muta msemaji, lakini pia nenda kule Instagram tu follow kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.